Point ni zaidi ya habari.
Ndugu wanahabari, mimi napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, mwenyekiti wetu Mzee Abbas Tarimba, mheshimiwa mbunge, kwa nafasi yao kupitia kampuni ya SportPesa kuja kushirikiana na Young Africans katika kuendeleza matukio katika wiki ya Mwananchi 2022. Young Africans ina wiki ya Mwananchi ambayo imeanza tarehe 1 na kilele chake kitakuwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini katika wiki hii nzima ambayo Young Africans inajinasibu kushughulika na mambo ya kijamii, leo tuko hapa tumekutana na ndugu zetu wa SportPesa kwa ajili ya zoezi zima la kuchangia damu ambalo linakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanahitaji damu katika hospitali ya Muhimbili. Nichukue fursa hii kuwapongeza SportPesa kwa ushirikiano huu, lakini kwa kipekee kabisa kama alivyosema mwenyekiti wangu, pamoja na kuchangia damu ambapo kunafanywa na wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia kutakuwa kuna zawadi ya jezi pamoja na ticket ambazo watu watapewa. Kampuni ya SportPesa imejitolea jezi 100 kwa ajili ya zoezi hili, lakini pia kampuni ya GSM Foundation na yenyewe imejitolea jezi 200 kwa ajili ya kuongeza thamani kwa wanachama wetu. Lakini naweza kusema sio hatununui damu kwa kutoa jezi, hapana. Huu ni ushirikiano ambao wanachama wetu wanaofanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu wenye mahitaji ya damu, lakini na sisi kupitia wadhamini wetu SportPesa tumeona iko haja na sisi ya kuonyesha na sisi tunaweza kutoa zawadi kwa ajili yao. Kwa hiyo ni zoezi dogo ambalo lina umuhimu mkubwa wa kuongeza maisha ya Watanzania wenzetu wenye mahitaji ya damu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa, lakini pia GSM Foundation kwa mchango huo, na niwashukuru sana wanayanga ambao wamejitokeza kwa wingi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Nimeambiwa idadi hapo inazidi watu 200 na kitu ambao tayari wako kwenye utaratibu. Niwapongeze sana wanachama Young Africans kwa sababu hizo packet 200 za damu na zina, kwa idadi inavyoendelea inaweza kufika 300, 400, zinaweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu muhimu sana ambao wanapata changamoto za kiafya. Nichukue fursa hii kuwashukuru pia waandishi wa habari ambao wamejitokeza kwa wingi, na niseme Young Africans katika wiki hii ya Mwananchi 2022, beauty beauty. Asante sana. Muda mrefu. Hii ni mara ya sijui inaweza kuwa mara ya 5 au ya 6. Tumekuwa tukifanya Muhimbili kupitia idara ya MOI pale, tumeshawahi kufanya Kigoma katika mechi ya fainali ya FA Cup mwaka jana. Ni utaratibu ambao watu wanakuja kujitolea damu. Ukishajitolea damu unajaza fomu, ukishajaza fomu kabla ya kujitolea damu unajaza fomu, ukishamaliza kujaza fomu unaenda kujitolea damu, na ile fomu yako inathibitisha kwamba wewe damu yako imeshatolewa, na baada ya hapo sasa unakuwa kwenye queue ya kupokea zawadi ya jezi.
Habari zenu. Asanteni kwa kuja. Da, hapa sidhani kama panatufaa, maanake hizo kelele huko mtatusikia. Zinachukua vizuri eh? Okay. Kwanza tuwashukuru kwa kuja kwenu kwa wingi, kuja kushuhudia zoezi ambalo linaendelea ambapo kampuni ya SportPesa tukishirikiana na mabingwa wa Tanzania katika Premier League klabu ya Young Africans pamoja na hospitali ya Muhimbili kuandaa zoezi la uchangiaji damu. Tuliwaomba wanachama wetu na wapenzi wa Young Africans wajitokeze ili wachangie damu kwa wenzetu ambao watakuwa na mahitaji ya damu katika hospitali ya Muhimbili, na wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kama mnavyoona. Zoezi hili linaashiria ndani ya wiki kuelekea tarehe 6 kwenye wiki ya wananchi. Kwa hali hiyo, SportPesa pamoja na Young Africans tumefurahi kuona kwamba wananchi kwa wingi sana kama mnavyoona, tangu asubuhi wamejipanga kwa minajili ya kuweza kusaidia kuchangia damu ambayo inakwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao watahitaji damu katika hospitali ya Muhimbili. Hili ndio zoezi ambalo limetuleta, na kila ambaye anachangia hapa SportPesa pamoja na Young Africans tumeamua kumpa jezi kama kumbukumbu atakapokwenda kusherekea tarehe 6 Young Africans itakapokwenda kucheza na Vipers, basi aweze kuvaa uzi wake ule wa Young Africans kama kumbukumbu sahihi ya zoezi hili la leo. Asanteni sana.